Ya kwanza, moto mara ya pili, moto mara ya tatu, moto mara ya nne, moto mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tuangalie sasa utakanyaga wapi? Kila mahali kuna moto. Kubwa ni kumwachia mwende. Nisikilize vizuri. Mungu anataka kukuamini kwa ajili ya familia yenu. Anataka kuamini. What you have to do ni kumwangalia moja kwa moja. Hapa napokuombea magonjwa haya yanakoma totally, na hutakuwa na huu msiba tena, unaisha, unaisha. Sasa je, mngetaka Lucy aponywe ama aendelee kuumwa? Eh? Ah. Hebu niletewe mtoto mdogo anayetembea. Anayetembea. Quickly niletee mtoto ambaye anatembea vizuri. Naomba msiondoke, tunamalizia ibada. Letee mtoto anayetembea. Kimbiza, kimbiza. Ah, yuko hapa chief. Amen. Simama hapa. Hapa. Angalia huku. Bwana Yesu, na mwombea mtoto huyu na kuunganisha nguvu ya uponyaji wa moja kwa moja, kwa sababu mtoto bado ni mwema, hajui mema na mabaya. Oh my God, natamka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ile nguvu ya impartation ya uponyaji anue kwa mtoto huyu na itoke hapa kwenda kwa Lucy, na completely aponywe Lucy moja kwa moja. Lucy, kanyaga viatu vya huyu mtoto. Kanyaga. Na hicho kingine? Yes. Sasa angalia namna ambavyo Mungu atamtetea Lucy. Kuna sumu ndani ya mwili wa Lucy ambayo inaenda kutoweka sasa. 1, 2, 3. Angalia kinachomkuta. Haya makofi sijasikia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haya makofi sijasikia bado, sijasikia bado kwa ajili ya Bwana. Au makofi sijasikia bado. Au makofi sijasikia bado kwa Bwana, kwa Bwana Yesu jamani. Lucy ameponywa completely na ile sumu imekomeshwa in the name of Jesus Christ. It is well with you from today. Amen. Mama, nisikilize vizuri. Usiwe na hofu yoyote kwa sababu Mungu anakuweka mbali na kifo. Sawa? Na naona zile nightmares, ndoto ndoto nini nini vinaisha vyote leo. Umenisikia vizuri? Uwe na amani tu sababu leo ndo siku yako ya muujiza. Sawa? Mama, mama, nisaidie. Njoo, njoo. Njoo mchungaji. Pigia makofi kwa mchungaji. Haleluya. Njoo, njoo huku mbele. Amen. Naomba tu ushike mikono ya huyu mama. Bwana Yesu, nakushukuru sababu mama huyu amelia sana, amekuwa na maswali mengi, moyo wake unashuka mara nyingi. Amekuwa na maswali, amejiuliza akasema, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Leo iwe mwisho, kwa sababu ardhi imekombolewa tayari. Sasa akiwa ameshika mikono ya mtumishi wako na kuamini kwa ajili ya uponyaji wa moja kwa moja, yeye na watoto wake, yeye na uzao wake, yeye na nyumba yake, anayoyatamani kwa watoto wake yaone yakiwa yakitimia, yawe maombi yake yajibiwe Bwana. Shakabo shakababa. Yes. Mama, Mungu anaachilia nguvu ya kukuponya. Pokea kwa mara ya kwanza, pokea kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba.
Msiba huu ukome moja kwa moja na usiuone, usiusikie tena kuanzia sasa, kwa utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Pepo wabaya, pepo wabaya, pepo, uchawi, ushirikina, roho zilizotupiwa, vitu vibaya, loka, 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 haribiwa. Uwe na amani nyingi, umfurahia Mungu wako. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Binti, nenda ufanikiwe, imetendeka. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Mama, asante sana kwa kunisaidia. Barikiwe sana. Amen. Naomba nikomea na maombi mengi bado. Nimepiga phase 2. Nimeomba maombi aina mbili, ile ya tatu muda hauniruhusu. Naomba niachie hapa for today. Lakini naomba ukienda nyumbani uendelee na maombi haya. Jumapili ijayo nitamalizia kile kipengele kilichobaki cha maombi haya ya ardhi. Nisaidie kusema amen. Nisaidie tena kusema amen. Na baada ya hapo Mungu atakuamini kwa mambo makubwa. Nataka niamini Bossium kutakuwa na watu wa ajabu sana ambao Mungu anaenda kuamini kwa mambo makubwa na ya ajabu sana. Mambo makubwa na ya ajabu.